Njoo kutoka Kinyerezi, njoo kutoka Malaba Mawili, njoo kutoka Mbezi, njoo kutoka Kimara, njoo, njoo Madale, njoo, njoo Tegeta, njoo Goba, njoo, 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 njoo mahali hapa, njoo Kigamboni, njoo, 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 njoo Temeke, njoo kwa ajili ya Yesu, njoo, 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 njoo Kinondoni, njoo Mikocheni, njoo kwa ajili ya Yesu. Tunawaita, tunawaita watu Bwana, ukatutangaze wakaijua huduma ya kwamba Bwana Yesu iko huduma ya kweli inayomhubiri Kristo. Kwa maana hiyo Bwana tunawaita, tunawaita, ita, njoo, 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 njoo. Wanasikia, wanasikia. Ita huyo mume wako asitake kuokoka, ita huyo mtoto wako asitake kuokoka, ita huyo mama yako asitake kuokoka. Ninaita familia yangu, njoo kwa Yesu, njoo uokolewe kwa damu ya Yesu. Ita, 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 wanasikia, ita, wanasikia, ita, wanasikia, ita, wanasikia, ita, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo, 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 njoo. Bwana, Chanika watambue, Dar es Salaam watambue ya kwamba yuko Mungu, watu watambue ya kwamba yuko Mungu. Tunaita Bwana, tunaita Mfalme, tunaita Kimbilio, tunaita Jehova. Ita kwa damu ya Yesu, ita tena njoo, ita tena njoo. Wanasikia wenye ulimwengu wa roho, wanasikia wenye ulimwengu wa roho. Njoo, njoo, ninaita fedha, njoo. Ita kile unachokitaka, kiite, kiite unachokihitaji sasa, ita unachokitaka. Kama ni biashara, ita, ita. Kama ni kazi, ita. Kama ni uzao, ita. Njoo, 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 ita, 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 ita. Rakasakaraba rimasakaraba. Ninaita Bwana, ninaita Mfalme, ninaita Kimbilio, ninaita Jehova, ninaita Masia. Ita, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo. Achia, achia, unashika hiyo baraka. Ninaita baraka yangu, njoo. Ninaita watu wangu mene, njoo, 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 njoo. Ita, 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 ita. Oramasa, oriamasa, oramasa, oriamasa. Rakatakaba, rakatakaba, rakatakaba. Tunawaita Bwana, tunawarejesha Bwana kwa damu ya Yesu. Njoo, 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 njoo katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai tumeomba. Sema amina tena.
Bwana asifiwe. Hem, tukae sasa. Bwana asifiwe. Kwa maombi haya tunatoboa, tutoboi? Tunatoboa. Amen. Lazima shetani atake asitake, tunamlazimisha. Bwana asifiwe sana. Andika ujumbe wa leo, utakusaidia. Shauku ya kiroho, shauku ya kiroho, shauku ya kiroho, shauku ya kiroho. Nazo dakika chache tu, kama dakika 30 au 25 za kusema ujumbe. Shauku ya kiroho. Jina la Bwana barikiwe sana. Kinachotofautisha au kinachofanya Mungu akutane na mtu ni shauku. Bila shauku huwezi kukutana na Mungu. Ndio maana watu wanaweza wakawa kanisa moja wenye matatizo sawa, kwa mchungaji yule yule, madhabahu ile ile, lakini wakawepo ambao matatizo yao yanaondoka yanayofanana, lakini wengine hayaondoki, au anapata majibu kwa changamoto zinazofanana, lakini wengine hawapati majibu.
Kwa nini? Tunatofautiana kwenye shauku. Na ndio maana shetani akitaka amkamate mtu, amfinye, amweke chini yake, amuondoe kwa Yesu, cha kwanza anaondoa shauku ya kiroho, shauku ya kumpenda Mungu. Sasa shauku ni nini? Kabla ya kuendelea, mtu mwingine anaweza kauliza shauku ni nini mchungaji? Shauku tunasema ni kiu ya ndani ya kumtaka Mungu, ni kiu ya ndani. Kama ulishawahi kuona mtu anahitaji kunywa maji, amebanwa na kiu, ndivyo ilivyo kwenye shauku ya kiroho. Tunasema ni kiu au ni tamaa njema. Una tamaa njema, unatamani Mungu, unatamani ukutane na Mungu, unatamani Mungu aseme nao, unatamani ujawe nguvu za Mungu, unatamani uweze kufunga, unatamani uweze kuomba, unatamani uweze kusoma neno. Hiyo inaitwa shauku ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakristo wengi hawana shauku ya kiroho. Hawana. Ndio maana ni hatari kukaa kanisani shauku ikishakata. Kwa sababu ikishakata unakuwa ni mtu wa dini. Unakuwa kama ulivyokuwa kwenye dini, unabaki kuwa Mkristo, hauna nguvu, hauna bubujiko, huwezi kuomba, ujisikii msisimko wote wa Roho Mtakatifu. Shauku ikishaondoka. Lakini shauku namba 2, nasema shauku ni njaa ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Shauku ni njaa. Kama ambavyo unaweza ukatafuta chakula una njaa, ndivyo mtu ambaye ana shauku ya kiroho anavyohitaji amjue Mungu. Bwana asifiwe. Ambavyo huwezi kutulia mpaka tumbo lako limeshiba, ndivyo mtu ambaye ana shauku ya kiroho atakavyotafuta kujua jambo fulani linalohusiana na Mungu, hatoweza kuacha mpaka hilo jambo amelijua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini shauku ya kiroho ni tamaa ya kumjua Mungu zaidi. Kuna kumjua Mungu na kuna kumjua Mungu zaidi. Kama jamaa mmoja aliimba akasema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi zaidi. Unaweza ukawa unamjua Mungu lakini humjui zaidi. Amen. Amen. Nisikilize, kuna kumjua Mungu kwa ujumla, lakini kuna kumjua Mungu binafsi. Hapa kila mtu alipo anamjua Mungu. Kwa nini unamjua Mungu? Ndio maana umekuja. Lakini tunatofautiana kwenye zaidi. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 42, Zaburi 42 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, kama ayara aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku wewe Bwana. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Shauku, shauku, shauku. Watu wengi hawana shauku. Ndio maana nasema waliookoka miaka 20 iliyopita na sasa ni vitu viwili tofauti. Aliokoka miaka 20 unaweza kukuta bado yuko moto, ila aliokoka mwaka jana moto umeshazima. Nini? Siku hizi kizazi hiki hakina shauku. Hatuna tamaa ya kutaka kumjua Mungu. Sema amen. Mtu mmoja akaniuliza, nikajua huyu tayari ameshaingia shauku ya kumtaka Mungu. Mtumishi, natamani niombe kama wewe, ikiwezekana nijue kuombea watu. Nikasema hii ni shauku. Ni hatari sana. Upo kanisani, haujawahi kujawa nguvu za Roho Mtakatifu, na upo kabisa unasali mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na unajisikia vizuri tu. Jamani, leo watu wajawe nguvu. Yaani we ni upo tu. Kitakachofanya, kinachosababisha nini? Shauku.
Mungu anatembea na mtu ambaye ana shauku. Sema Yesu nipe shauku. Sema Yesu nipe shauku. Kwa sababu hakuna namna ya kumpata Mungu usipoipata shauku. Shauku ndio inayomfanya Mungu aje ndani ya mtu. Yale matarajio, shauku inabeba matarajio. Yaani unakuja mbele za Mungu ukiwa unatarajia kwamba leo lazima nitoke na kitu. Halo. Halo. Siku moja nilikuwa nina tafakari. Nikasema mbona siku hizi hata nikiingia maombi sisikii machozi, silii. Yaani maana yake bubujiko kama linaisha hivi. Bwana asifiwe sana. Nikasema nikiingia kwenye maombi, nikaingia kwenye maombi, ilikuwa mchana, nilikuwa bado kule, nikafunga, nikafungua mziki, nikaanza kuimba. Yaani ile shauku kwa sababu nilikuwa nayo, nilitokwa na machozi karibia masaa mawili. Nalia turima shakaraba seke. Kwa nini? Shauku. Halo? Okay, wangapi mkiingia kwenye maombi mnalia? Unajisikia ni machozi. Sio kwamba unalia kwa sababu una njaa, unadaiwa kodi, au mumeo amekupiga, au una mateso. Ila unalia kwa sababu unashangaa tu automatic machozi yanakuja. Wangapi? Fanya hivi kidogo na usinione. Wenzangu na mimi ambao yani mpaka ufanye machozi natoka sasa. Au mwingine anaweza akafanya hivi. Ili aonekane amelia. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu sikiliza. Ukiona unaingia kwenye maombi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hautoki chozi, rudi umuulize Yesu. Rudi umwambie Bwana umeniacha, njoo tena. Machozi ni ishara ya kwamba uko na Mungu. Ni ishara ya Roho Mtakatifu. Daudi anasema nilikijaza kitanda changu kwa machozi. Daudi alikuwa anapiga magoti kitandani analia mpaka anasema kitanda, godoro langu limejaa kwa machozi. Halo? Kwa bahati mbaya sijawahi kufundisha vizuri Roho Mtakatifu. Ila ipo siku tutafanya semina hata ya mwezi mzima ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila kumpata huyu wokovu ni mgumu. Huyu Roho ndiye anayetutofautisha, ndiye anayemtofautisha Mkristo anayesema ameokoka na Mkristo aliyoko kwenye dini. Hapo ndipo tunapotofautiana. Roho tu anatutofautisha kwamba wewe sio mwanadini na usio mwanadini kwa jina la Yesu. Uwe ni Mkristo mwenye Yesu Kristo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sema amina tena. Shauku ni utayari wa kukutana na Mungu. Una utayari gani wa kukutana na Mungu? Una utayari gani wa kupata kitu kutoka kwa Mungu? Utayari. Watu wengi hawana utayari. Umekuja kanisani, lakini kuna mwingine amekuja kwa sababu ni Alhamisi, labda hana pa kwenda, namba moja. Mwingine anaenda kanisani kwa sababu aonekane kwamba, asionekane kwamba aje kanisani. Utayari. Toka unatoka nyumbani, kitu gani ambacho umesema ndani yako na kwenda kanisani kufanya nini? Bwana asifiwe. Nisikilize, moyo wa mwanadamu ukikosa ibada anakuwa zaidi ya shetani. Wote ambao naona wanafanya mabaya wamekosa moyo wa ibada, wamekosa shauku. Yule anayefanya mabaya ukimleta kanisani tukafanya semina siku 7 tu, hautaona ametenda mabaya. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa ibada ni moyo ulioambatana na Mungu. Sasa kwa nini tunabaki kama tulivyo? Kwa sababu hatuna utayari wa kukutana na Mungu. Tunakosa kuyapata tunayoyataka kwa sababu hatuna utayari mbele za nani? Za Mungu. Ni kweli tumekuja. Tamuuliza mtu kwa nini nimekuja tu ibadani. Lakini alipokuwa nyumbani ni vipi amejiandaa? Mithali 16 mstari wa kwanza. Kwa maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Jiandae. Chochote kinaweza katokea mbele za Mungu. Na ninakushauri kila siku unapokuja ibadani au unapotoka nyumbani ukiwa na jambo ambalo umelibeba kwamba ili Mungu natamani ulione leo na ulitendee kazi. Uone kama Mungu hatofanya. Njoo nalo tu moja tu. Pamoja na yote utakayoomba, lakini sema ili Mungu nimekusudia. Ndio maana kila siku tunawaambia muwai Kabla ya ibada. Lengo ni nini? Kabla ya ibada una ombi lako moja, mawili, matatu, unayapeleka mbele za Bwana. Shauku, unaandaa moyo ili ukutane na Mungu. Amen. Mtu asiyeomba au mtu asiye na utayari analinganishwa na mwanafunzi ambaye hakusoma akaenda kwenye chumba cha mtihani. Ujue kama hujasoma afu ukaenda kufanya mtihani utajilaumu, si ndio hivyo? Utasema ningesoma. Tena haya maswali kwa najua ningesoma, ndio umeshashindwa mtihani. Ikiwa inamaanisha nini? Bora usome ushindwe mtihani, hautajilaumu. Utasema kwa kweli nilisoma, usiku niliamka nilisoma, sikulala macho nilisoma, lakini nimeshindwa, sina namna. Bora uombe hata kama upati majibu. Nyerere alisema hivi kwenye hotuba zake, bora uamini kwamba Mungu yupo. Amen. Hata siku ukifa, ukifika kule usipomkuta hauna hasara, kuliko kutokuamini kwamba Mungu yupo ukafa ukamkuta, itakuwa ni hasara kwa sababu hautarudi kutengeneza. Jamaa alikuwa na akili nyingi sana. Sema amen. Bora uombe. Ujue kama unapitia shida afu uombi, au unaweza kusema au kwa sababu siombi, au kwa sababu siamini sana, yani sijasogelea vizuri mambo ya Mungu. So, msogelee vizuri Mungu, ili hata kama unapitia pito ujue chanzo ni nini. Kwa sababu kama hujamsogelea Mungu unaweza ukahisi vyanzo ni vingi vingi. Unaweza kusema au kwa sababu juzi nilifanya hivi, au kwa sababu nimefanya hivi, au kwa sababu sifanye hivi. Tengeneza shauku na utayari wa kukutana na Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 10. Tusomee hapo Gideon. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 10.
Biblia inasema
Aha.
sura ya 10 anasema,
Sio sura ya 10.
Mstari wa 10, sorry.
Sura ya 2, Akasema
Akasema, umeomba neno gumu.
Umeomba neno gumu.
Lakini ukiniona nitakapoondolewa
Ukiona nitakapoondolewa
kwako.
Kwako.
Utalipata la hukuni.
Pastor, vipi umelala wapi? Mbona unasomaga vizuri leo umekuaje?
Tarudia, naona
Tunakemea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Akasema umeomba neno gumu.
Akasema umeomba neno gumu.
Lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako.
Utalipata.
Utalipata
La hukuniona ulipate. Leo tukimaliza maombi uvunje kabisa hii. Bwana asifiwe sana. Anamwambia utakapo niona wakati naondolewa. Ujue Elia na Elisha. Elisha alikuwa ni mtumishi wa nani? Watu wa Mungu nisikilize basi, hata kama usomi Biblia tunakufundisha. Elia alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anamsaidiza anaitwa Elisha. Sema amen. Sasa Elia kati ya watu ambao hawakufariki kwenye Biblia au toka dunia iumbwe na Mungu ni watu wangapi? Halo. Mzee Saidi, wewe umekaa kanisani miaka 20 sasa. Niseme hilo. Watu wangapi? Nani na nani? Hao watu hawakufa ndugu zangu. Walikuwa kama hivi tu, unaona mtu yani anapanda juu. Kama akiwa kanisani tu unaona pale inafanya hivi. Anapita alafu linarudi pap. Sasa Elia hakufa, alitwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotwaliwa, Biblia inasema kabla ya kutwaliwa, Mungu alipokuwa amesema naye, Elisha akajua kabisa kwamba Elia anatwaliwa. Elisha akaona upako na nguvu alionayo Elia, hata nikitafuta sintoipata. Nahitaji Elia anipe hii nguvu.
Amen. Kwenye Biblia hata Yoshua alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Musa. Kumtumikia mtumishi wa Mungu ni baraka, sio dhambi, sio kosa. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Elisha akamwambia, bwana wangu, mimi naomba tu sehemu ya roho yako. Nipe sehemu ya roho yako. Usiondoke nayo, naomba sehemu ya roho yako. Sasa hapa ndipo Elia anamwambia, utakaponiona wakati naondolewa utaipata, la usiponiona hautaipata. Shauku ya Elisha ilikuwa apate sehemu ya roho ya nani? Ya Elia. Ukiendelea kusoma mbele unaona walikuwa wanafika mji fulani, wanavuka wanafika. Wana wa manabii wanakuja, mabinti wamejaa roho, wanamwambia Elisha, njoo, unajua baba yako anaondolewa. Anasema najua, tulieni. Amwachii nafasi, anaenda naye popote, anaenda naye popote, anaenda naye popote. Ndivyo Mungu anavyohitaji kwa watu wenye shauku ya kupata kitu. Huwezi kusema una shauku ya kupata kitu kutoka kwa Mungu halafu unakuwa ni mwepesi wa kukata tamaa, kwa sababu hakuna kitu utakachokipata ambacho ni chepesi. Amen. Kwa Mungu hakuna wepesi, wala kwa shetani hakuna wepesi. Lazima ulipe gharama. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Elisha akawa anamfuata tu. Huyu ni kama anamkatisha tamaa, anataka amkwepe, kwa sababu Elia alichokuwa anakitaka, alikuwa anatafuta gap tu, alikuwa anatafuta nafasi. Asipomuona Elisha, Elia apae aende mbinguni. Ingekuja tu roho inamchukua, inampandisha, kwa sababu alikuwa na shauku na utayari wa kwamba lazima nipate sehemu ya roho ya baba yangu Elisha. Elia. Nataka nikwambie aliipata, ndugu yangu, aliipata. Chochote unachokihitaji kwa Mungu hakijashindikana, bali umekosa shauku. Bwana akupe shauku kwa jina la Yesu aliye hai. Akupe shauku kabisa. Mtu mwenye shauku hakati tamaa, ndugu yangu. Mtu mwenye shauku anaomba siku zote. Mtu mwenye shauku hatochoka kumsumbua Mungu. Mtu mwenye shauku hatochoka ibada. Mtu mwenye shauku hatochoka kufunga na kuomba. Ataendelea kuamini hata kama hajaona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu shauku ndio mlango wa kumleta Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Elisha akamvizia, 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 akamvizia. Mwisho wa siku jamaa kipindi anataka kuondolewa, Elisha akamuona, akadaka vazi ta, akamwachia vazi. Angalia upako ulivyo. Mtu mwenye shauku anapokea sawasawa na haja ya moyo wake, sawasawa na shauku yako. Unaelewa vizuri? Elisha alipokuwa amelipata lile vazi, alitakiwa avuke Yordani, kuna maji. Akalichukua lile vazi, muujiza wa kwanza, akapiga maji, boom, maji akakauka, akapita. Akaenda na upako. Elisha alikuwa na nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Biblia inasema utukufu wa pili wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Elisha akapata upako sio wa kawaida. Wewe fikiria mtu amelala. Yaani mtu amelala mauti, Elisha amekufa. Alivyokufa wamemzika. Walikuwa wanavuzika mapangoni. Elisha ambaye aliomba sehemu, ambaye alikuwa na shauku. Elisha alikufa na shauku yake mbele za Mungu. Yungali amekufa, lakini viungo vyake vya mwili vinafanya kazi. Halo. Elisha amezikwa. Watu wakawa wamebeba maiti wanasafisha kwenye machela. Wakaona maadui zao wanakuja. Wakatupa ile maiti. Walivyotupa ule mwili, hawakujua walipotupa ule mwili ni sehemu alipozikwa Elisha. Biblia inasema ile maiti ikagusana na mifupa tu ya Elisha, mifupa tu ya Elisha. Ile maiti ikapiga chafya, ikanyanyuka, ikaanza kutembea, akarudi kwenye uhai. Huyo mtu hakuwa wa kawaida, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona kuokoka ambavyo ni kuzuri, eh? Sio wewe unakufa, hauna Yesu, Roho Mtakatifu hauna, hauna upako. Kwenye kaburi lako wanajaa nyau. Si unaonaga usiku manyau yanajaa makaburini? Mtu akishazikwa tumbo bo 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 bo, anasema ameliwa huyu jamani. Tayari wamemchukua. Unajua sisi nyumbani kwetu kijijini kuna wachawi wa kula watu. Nisijue kwenu. Mkizika siku mkizika mkaona paka wengi, mbwa wengi, ajua huyo mtu ameshaondoka. Alafu baya mwamka asubuhi mkute ndo siku mmezika, lakini lile kaburi kama limefanyaje? Kama limezama au limepasuka kidogo, mnajua tayari.
Ila nataka nikwambie, mchawi hawezi kusogelea mwili wa mtu aliyekuwa na Yesu kweli kweli. Sema amina. Wanaogopa. Niliona jamaa mmoja wa Nigeria alikufa, TB Joshua. Walikuwa wanasogea watu wanalipuka pepo. Akasema hiki ni kiwango kingine. Kafa. Ila mtu anakuja kutazama pepo linalipuka. Kama Elisha. Lakini hii nguvu ya Elisha aliipata kutokana na shauku. Una shida gani ambayo inakusumbua? Jenga shauku na utayari wa kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku ya kumjua Mungu. Mtu anayehitaji kumjua Mungu zaidi, kama nilivyosema, lazima awe na nini? Na shauku. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hivi ni kuna mtu ananielewa eh? Nataka nikupitishe kwa haraka haraka kwenye vipengele viwili kwa haraka haraka. Okay. Mtu mwenye shauku ya kiroho. Sifa za mtu mwenye shauku ya kiroho au dalili za mtu mwenye shauku ya kiroho. Andika dalili za shauku ya kiroho kiufupi. Dalili za shauku ya kiroho. Mtu anapokuwa na shauku utamjua tu na utajiona kwamba kweli hapa Mungu niko naye. Jina la Bwana barikiwe sana. Dalili za mtu mwenye shauku ya kiroho. Namba 1, mtu mwenye shauku achukulii vitu kwa mazoea au achukulii mambo kirahisi. Achukulii mambo kirahisi. Hapa anaimaanisha nini? Nataka twende wote unisikilize. Kuchukulia mambo kirahisi ndicho chanzo cha watu wengi kuangukia matatizoni na kubaki kwenye shida walizonazo. Ukawaida ukishaingia ndani ya mtu unaharibu. Bwana asifiwe. Watu wengi waga wana ile kauli kwamba Mungu anajua. Mungu hajui, rafiki yangu. Mungu anahitaji tumjulishe. Ndio maana akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu anachotaka asikie sauti yako, asikie maneno yako. Halo? Sio usikae tu unasema Mungu anajua. Mungu angekuwa anajua, rafiki yangu, wala asingeleta hata mifumo ya ibada, asingeleta hata mifumo ya mifungo, asingeleta. Hii ni mifumo Mungu aliyoweka duniani kwamba aliye upande wa shetani afuate masharti ya shetani, aliye upande wa Mungu amfuate Mungu. Sasa watu wengi wako wanasema Mungu anajua. Mungu hajui, rafiki yangu. Mungu anahitaji umjulishe. Ndio maana Bartimayo kwenye kitabu kile cha Marko 10:46 hadi 52 utasoma kwa wakati wako. Bartimayo ni kipofu, haoni. Na mtu kipofu ukiwa unamtazama unamwona kabisa kwamba huyu haoni. Lakini Yesu anamuuliza unataka nikutendee nini? Bartimayo anasema nataka kuona. Maana yake bila Yesu kumwambia unataka nikutendee nini? Maana yake Yesu alijua huenda akawa na shida nyingine Bartimayo. Bwana asifiwe sana. Usichukulie mambo kikawaida. Usifanye biashara kikawaida kama wengine. Chukua hatua ya juu, omba, funga. Mtu mwenye shauku ya kiroho asipoona mambo yaendi hawezi kutulia. Halo? Halo? Ukawaida ndio unaomfukuza Mungu katika maisha ya watu. Kwa hiyo mtu ukiona achukulii kitu kawaida. Juzi nilikwambia hivi, ni ajabu sana. Umelala ukaota ndoto mbaya ambayo inafadhaisha moyo wako. Aidha ukaota unapata ajali unavunjika mguu, au ukaota unagongwa na nyoka, au ukaota unadumbukia shimoni, alafu ukaamka asubuhi ukala.
Yaani wewe hauna shauku na Mungu. Mtu mwenye shauku na Mungu akitoka usingizi atajiuliza maswali, ataomba. Lakini asubuhi yake ataingia maombi, atasema siri, lazima nipambane na hili jambo nililoliona, sio jambo jema hili. Huyo mtu achukulii vitu kawaida. Ila anayechukulia kawaida atasema ah, nimeota ndoto mbaya, imeishia hapo. Mungu akupe moyo wa kutokuchukulia vitu kawaida kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini namba 2, mtu mwenye shauku ya kiroho huyu ana kiu ya ibada. Ibada ni maisha, maisha ni ibada. Kuna watu walipokea nguvu ya Mungu, lakini baada ya kupoteza shauku ya ibada, ile nguvu ikaondoka. Jumapili niliona mtu mmoja amepotea muda mrefu, amekuja. Kipindi hicho tukiingia, yani anazama baba. Ila Jumapili naona tu ametuangalia, anatuchora. Tazama ametumwa, sio yeye. Tayari. Kwa sababu ibada hazikuwemo karibia miezi miwili, mitatu, amekufa kiroho. Hakuna mwanadamu ambaye asipofanya ibada zaidi ya 3, 4, 5 utabaki kawaida. Haitokuja kuwezekana. Haitowezekana. Maana ibada ndiyo inayoboosti, ndiyo inayowezesha kiroho chako kikue. Ibada hata kama ulikuwa umeinama umeanguka, inaweza ikakuinua, kwa sababu ndani ya ibada kuna neno, ndani ya ibada kuna kutiwa moyo, ndani ya ibada kuna kuinuliwa, ndani ya ibada kuna uwepo wa Mungu unaoamsha, kuna Roho Mtakatifu kuamka tena. Sasa ukimaliza muda mrefu hujafanya ibada, kuna namna viwango vya kiroho vinafanyaje? Vinapotea. Lakini mtu huyu ana kiu ya ibada. Ujue, ukitaka ujue kwamba umekuwa mtu mkubwa na tayari kwenye ulimwengu wa roho umeshakuwa mtu mzima na Roho Mtakatifu yuko hai, siku ambayo ukikosa ibada ukajisikia vibaya, jua naye Mungu. Ila ukikosa ibada ukajisikia salama, hauna Mungu, ameshaondoka. Mtafute umpate. Maana Biblia inasema mtafuteni maadamu anafanyaje? Maadamu anapatikana. Bwana asifiwe sana. Ila kuna watu mtu akikosa ibada ni kitu cha kawaida. Ibada inaweza ikawa inapigwa hapa na yuko ng'ambo anaangalia movie. Huyo kama yupo ni kumfuta kabisa kwenye ulimwengu wa kimungu. Hawezi mambo, yani huyo ameshakauka. Shetani amemnyausha. Mtu aliye hai mbele za Mungu akikosa ibada, kuna hali ya mfadhaiko anaisikia. Yaani utazani amekosea kitu gani? Hana amani hata kama hajaikosa kimakusudi. Wakati mwingine ni shughuli zimekubana, wakati mwingine ni dharura, lakini mwingine anasema yani hapa ni wahi niende kanisani, ni wahi niende kanisani. Shauku ndio inayowafanya watu wazingatie ibada. Bwana asifiwe sana. Mimi nitakujuaje kwamba mtu ana shauku? Ni pale napoona ibada ni sehemu ya maisha yako. Hakuna namna ya kuwa hai kiroho kama una ibada. Lakini namba 3, maombi ni sehemu ya maisha yake. Mtu mwenye shauku, maombi ni sehemu ya maisha yake. Sio tu kwa sababu wametangaza kanisani, hata nyumbani kwake wanafahamu, mtaani wanajua, akilala nyumbani wanajua kwamba kuna mlokole pale, ni hatari. Jana kuna mama mmoja waga namhudumia, yuko Ujerumani, Mtanzania, akawa ananipa ushuhuda. Kuna kazi alienda kufanya, wamefikia kwenye kota fulani, kuna mtu mmoja na mwenyewe Mtanzania ni mchawi, anawasumbua. Alikuwa anataka wao wafukuzwe pale, sijui wakatafute sehemu nyingine ya kuishi. Sasa Ujerumani ni vigumu kidogo kupata nyumba. Yule mama ameomba si chini ya miezi 4. Alikuwa ananishirikisha, tunaomba, anaomba, tunaomba, anaomba. Anasema wamemhamisha yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye maombi ni sehemu ya maisha yake, sio rahisi shetani kushika maisha yake. Sio rahisi kuteswa na nguvu za giza. Halafu huyu mtu akosi maajabu. Mtu anayeomba akosi maajabu. Amen. Unajua leo kuna mtu amekuja ili nimrudishe kwa Yesu. Katoka mbali, Madale ndani. Kaja, kaniambia, kaanza kumhubiria, akaanza kulia. Ni mwanaume ana miaka 40 na kitu, anaanza kulia. Baadaye kamaliza akasema, naomba uniombee mtumishi, na nimekuletea, nina sadaka kidogo, ila Naomba usione kama nakuonga. Yaani yeye ananipa, analeta sadaka, ila anaanza kuniomba nisimfikirie vibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nikawaza akasema, haya ni maajabu ya maombi haya. Kwa sababu tunapolala hapa tunaomba, jana juzi Gideon yeye ameshaamua kabisa. Sasa sijajua na ukioa na mke wako atakuwa unamleta kwenye maombi. Hiyo ni siri yake. Kwa hiyo unaposhinda kwenye maombi, unapolala kwenye maombi, mimi toka nianze kulala kwenye maombi juzi. Jana kuna mtu alipotea siku nyingi akapiga simu, nilikuwa na Gideon. Natuma hela kidogo, katuma. Sio ndogo. Katuma. Halafu nikawaza, nilikuwa na Gideon nikamwambia kuna watu wawili na wahudumiaga, ngoja niwaone kama wana moyo wa kumkumbuka mtumishi wao. Kapiga simu, Oro uko wapi? Ah, nipo. Sijarudi mtumishi. Kamwambia leo sina cha kufungulia jioni. Ulikuwa tu ni utani. Na sijawahi kumuomba mtu. Kaona amenitumia 30,000. Kapiga simu tena kwa dada moja Zanzibar. Kamwambia wewe binti, hemu nitumie la soda. Kanitumia 20,000. Hivi unadhani mtu anaituma hivi hivi hiyo hela? Bwana asifiwe sana. Unadhani anaweza akakutumia hivi hivi? Jaribu uone wewe. Mjomba wako amekuahidi huu ni mwaka wa 3 mpaka leo. Haya ni mtu ambaye anaomba ana maajabu. Sema maajabu. Ukitaka uishi maisha ya shuhuda, yani una vitu mbalimbali, ukikaa unamsimulia mtu unasema ujue bwana kuna hivi kuna hivi. Ndugu yangu, ishi maisha ya maombi. Ndani ya maombi kuna kila kitu. Na ukiona bado, jua wakati bado. Ila wakati ukifika utaanza kuona vitu vinatokea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mimi napenda hii kitu ya maombi kwa sababu naona matokeo. Naona. Mnakumbuka kipindi nasema ngoja niende mlimani, ngoja niende mlimani. Sasa hivi nimesitisha kwa sababu ya mvua. Ila mvua ikiisha mtakuwa mnaniona Jumapili tu. Siku nyingine hamnioni. Jumapili tu. Siku nyingine hamnioni. Kwa nini? Mungu alinikumbusha kitu akasema ule mlima ndio umezalisha haya yote hapa. Unajua eh? Hata kabla ya kupanunua hapa hatukuwa na hela, lakini nilienda nikaamini kwenye maombi. Mungu akaachilia mpenyo wa hela. Nikaomba Mungu anataka tujenge, Mungu akaachilia. Sasa maana yake maisha ya maombi, unajua unapokuwa mlimani hauwazi chochote. Amen. Wala huwazi kwamba utakwenda dukani wala nini. Wewe ni ukipanda umepanda, ukishuka ni njia moja umerudi nyumbani. Kwa nini Mungu asikae na wewe? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maisha ya shuhuda, maisha ya kufadhiliwa, Mungu aagize msaada, Mungu aguse watu, Mungu atumie watu, Mungu akusaidie kwa njia anazozijua. Ishi maisha ya maombi. Usiombee tu kanisani tu, haitoshi. Hata nyumbani kwako. Kuwa na maombi binafsi, kuwa na muda binafsi. Ukiona kwako huwezi kuomba, sasa hivi kanisa liko open, liko wazi masaa 24. Njoo kanisani uombe. Amen. Wakazi wa Chanika sijui, ila ni kuna watu mimi wananiambia wanatokaga Keko wapi, wanasema aise baba, sijui nihamie huku, lakini nikihamia huku mpaka kwenda kazini kule ni mbali. Mimi natamani kila siku ningekuwa natoka kazini napita kanisani naomba lisali moja. Ila kuna mtu ng'ambo pale, ng'ambo hapo, ng'ambo hapo, anamaliza mwezi hajafika. Ndio maana Yesu anasema ole wa mji unaitwaje? Unaitwaje? Kuna miji miwili Yesu alisema. Akasema ole wenu kwa sababu miujiza hii inayotendeka yani miujiza iliyotendeka kwenu ingetendeka hapa watu wangeliamini. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ni kawaida, msaada unakuwepo karibu ila watu hawafanyiji wauone. Ndio maana Yesu alitoka mbali ila watu wa karibu pale walikuwepo, wengine viwete, wengine hawazai, wengine maskini, wako pale pale, hata hawana mpango naye. Lakini watu kutoka mbali, hiyo ni shauku. Mungu akusaidie sana. Dalili namba 4. Namba 4. Dhambi kwake ni adui. Mtu mwenye shauku, dhambi ni adui mkubwa. Yaani achezi na dhambi, anaiogopa dhambi. Kwa sababu anajua dhambi ndicho chanzo cha mabaya yote.
Dhambi inakata shauku, inavunja ile connection ya kwako wewe na Mungu. Haleluya, haleluya. Sema Yesu nisaidie. Hii nitaifafanua mbele. Kwa nini watu hawana shauku? Nakupa point 4 tumalize. Namba 1, dhambi isiyotubiwa. Yaani unafanya dhambi hautubu, unaishi nayo, unakaa nayo, inaendelea. Kwa sababu kawaida ya dhambi, ukiishi kwenye mazoea ya dhambi na ukiona bado unaishi kwenye mazoea ya dhambi, manake kuna kitu inakitafuta, na dhambi inatafutaga kitu cha kiroho. Shetani hatopambana na wewe kwa sasa kwa sababu una roho. Atakachokifanya atakuletea dhambi mpaka aondoe, mpaka amng'oe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anakaa pembeni, akishaona dhambi anakaa pembeni. Dhambi isiyotubiwa. Yohana 9:31 Biblia inasema mjui ya kwamba maombi ya wenye dhambi waga yasikilizwi. Tusomee Yohana 9:31 uone kama unaingia kwenye maombi kuna makosa umefanya, hujatubu. Na usifanye leo katubu, kesho katubu, katubu, kesho katubu. No! Lazima kutubu ni kuacha na kugeuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna asiyekosea, lakini ukosee ifike sehemu useme yatosha, sirudi tena. Mungu anataka watu kama hao, kwa sababu Mungu anatumia watu wanyonge, wadhaifu. Udhaifu ni upi? Ni ule wa kuanguka, lakini usizoelee kuanguka kwenye dhambi, kwa sababu unaweza ukaanguka na usirudi tena mbele za Mungu, ukapotelea huko. Ukiona umeanguka, umepata nafasi ya kurudi, jua Mungu bado anakupenda. Usitende dhambi tena. Sema amina. Yohana 9:31 nasemaje?
Biblia inasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu, na kufanya mapenzi yake, humsikia huyo.
bali mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake, Humsikia huyo. Wangapi mnanielewa? Unaelewa kwamba Mungu hasikii wenye dhambi? Amen. Dhambi ikishaingia inaleta uzito wa kiroho. Unaishi kwa hukumu, ibada ziendi, hutaki hivyo. Lakini mashetani anapata uhuru. Yaani kuna maroho mbalimbali anakuingilia. Utaanza kuota ndoto mbaya, unakatishwa tamaa. Dhambi, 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 dhambi. Lakini tugundue dhambi inaua. Inaua nini? Inaua kiroho. Inaua nguvu ya maombi. Inaua Roho Mtakatifu. Inaua hamu ya kusoma neno. Inaua hamu ya ibada. Inaua hamu ya mambo ya kimungu. Roho Mtakatifu anaondoka. Watu wengi shauku yao imekufa kwa sababu ya dhambi. Mwambie Mungu nisaidie. Sema amina. Bwana asifiwe. Namba 2, mazoea kiroho. Hakuna jambo baya kama kumzoea Mungu. Kama Mungu alivyonisaidia, atanisaidia. Umeshazoea. Unajua hata ukifanya dhambi Mungu atakusamehe. Ni kweli Mungu anaweza kukusamehe, lakini kuna madhara yapatikanayo na dhambi. Sijui kama unanielewa. Nakupa mfano. Mtu amelewa pombe, akaendesha gari akapata ajali, akakatika mguu. Akienda mbele za Mungu amsamehe? Akimsamehe mguu upo? Eti mterefu, mguu upo tena? Hayo ndio madhara yapatikanayo na dhambi. Sijui unanielewa? Dhambi inaacha kovu. Kabla hujapata kovu, jiepushe nayo. Sasa watu wengi wana mazoea ya kiroho. Usizoee nyumba ya Mungu, usizoee Mungu, usizoee ibada ukasema leo ya Jumatano ni ibada ndogo. Mbele za Mungu hakunaga ibada ndogo. Unaweza ukashangaa leo ndo Mungu anaongea zaidi na anasaidia watu zaidi kuliko hata Jumapili. Sema amina. Hakuna ibada ndogo mbele za Mungu. Hakuna maombi machache mbele za Mungu. Usizoee watumishi wa Mungu. Usizoee. Ukitaka uishi vizuri katika nyumba ya Mungu, usizoee sana watumishi wa Mungu.
Ukimzoea mtumishi wa Mungu utakosa mambo ya kiroho. Na utaanza kumuona kama mnafanana, kama mnalingana, utaanza kumthaminisha. Ndipo hapo msaada wako utakomea pale pale. Amen. Amen. Kuna siku wanafunzi walikuwa wamezoea kukaa na Yesu, lakini waliona Yesu ghafla anabadilika. Mtu aliye na Mungu anabadilika. Hata Musa alibadilika. Kwa hiyo acha mazoea mbele za Mungu. Usije kwa mazoea. Ukimzoea Mungu ndipo unavyozuia muujiza wako usitokee. Namba 3, kutokuwa na uvumilivu. Shauku inakufa kwa kutokuwa na uvumilivu. Ujue Elisha, kile kitabu ambacho tumesoma Wafalme wa Pili 2 mstari wa 10. Elisha alivumilia. Anaambiwa tulia tulia, anasema najua. Wewe tulia kwanza, mimi nakufuata huko huko. Nisubiri hapa nakuja niende Gilgal. Anasema niko na wewe. Tulia hapa nenda, niko na wewe. Uvumilivu. Mambo ya Mungu kila siku nakufundisha inahitaji nini? Uvumilivu. Bwana asifiwe. Nikupe mfano mzuri. Kwa mfano tupo wengi hapa washirika. Nikiwaambia ninyi sasa hivi naomba mnijengee gorofa, mtaweza? Semeni wenyewe. Nataka mjenge gorofa kufika mwezi wa 12 imeisha. Najua mwezi. Ila haimaanishi kwamba mimi nitakufa bila kuishi kwenye gorofa. Hilo nakwambia, utakaye kuwepo taona. Nitaishi tu kwenye gorofa, lakini ni swala la nini? La wakati na muda. Unaelewa jambo ambalo unazungumza eh? Amen. Lakini sasa nikisimama nikasema washirika bwana nichangeni pikipiki, sina usafiri. Pikipiki haiwezi kuwashinda milioni 3. Na mimi nitachangwa hiyo miezi 5 itachangwa, itapata, nitanunua pikipiki. Sasa mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu. Usimlazimishe Mungu atende, afanye kitu ambacho ni nje na wakati aliopanga. Ukiona una bidii zote, una shauku yote, umejidhatiti, mambo yatokei, uko vizuri, umejilinda, una utakatifu, hautendi dhambi, jua wakati bado, vumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vumilia. Usianze kusema Mungu. Watu kwa kukosa uvumilivu ndio unakuta wameamua maamuzi mengine. Lakini namba 4, kuiendea njia nyingine. Yeremia 2:13, tusomee hapo tumalize. Tusomee. Kuiendea njia nyingine.
Yeremia 2:13, Biblia inasema kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
13. ndio, Kwa maana
watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
Kwa maana watu wangu hao wametenda maovu mawili.
Wameniacha mimi, niliye chemichemi ya maji ya uzima.
wameniacha mimi Niliye chemichemi ya maji ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima.
Wamejichimbia mabirika.
Wamejichimbia mabirika.
Mabirika yavujayo.
Mabirika birika Yavujayo.
yavujayo. Yasiyoweza kuweka maji.
Yesu ni chemichemi ya nini?
Ya uzima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna watu wanasikitisha kabisa. Ujue kuna watu ambao wanaamua tu kutembea katika njia nyingine. Mimi nimeshashuhudia watu hapa ambao walikuja wakiwa na matatizo nikawaombea. Wakasema, mtumishi, tumezunguka makanisa ya maji na mafuta, tumeibiwa na manabii, lakini hapa tumeona ni njia sahihi. Wakaja wakaomba. Ndio maana mimi kukuamini we mshirika, kazi ipo. Mshirika ni mtu hatari sana. Kuna ambao ni wazuri lakini wengine ni hatari sana. Unamwombea, anasali, baadaye unashangaa alisikia ulichoeleza vizuri mpaka akatoka kwenye mafuta. Baadaye unashangaa amerudi kwenye nini? Amerudi tena kwenye mafuta na chumvi. Hiyo ndo kuiendea njia nyingine. Mtu kama huyo hana shauku. Na ukitaka Mungu akusaidie, usiwe ni mtu wa kutafuta miujiza, kuwa mtu wa kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu ukampata, miujiza ni automatic. Sema amen. Na mimi injili nayohubiri hii sintaiacha, na italeta watu wa kutosha, kwa sababu watu watapigwa huko, watasema ngoja turudi kanisani kwetu.
Sasa itakuwa ni hatari, unakuja lakini kuniona unaniona tu nahubiri, ila hutanipata hata kwenye simu wala kuniona hivyo hutaniona. Yaani hautaniona. Nikiwa namaliza nikijikunjia hapa huyo, hata ufanyeje unioni. Sema amen. Kwa sababu umeiendea njia nyingine. Wewe fikiria mtu umemfundisha, umemuombea na mapepo yamemtoka, lakini baadaye amepata nanili, anasikia kuna jamaa mmoja anatumia chumvi haina madhara, yuko kule. Mtu kama huyo ana shauku na Mungu. Kuna tofauti ya kuwa na shauku na Mungu, kuna tofauti na kuwa na shauku ya miujiza. Ni vitu viwili tofauti. Miujiza ni ya muda, Mungu ni wa milele. Narudia tena, miujiza ni ya muda, lakini Mungu ukimpata ni wa milele. Walio na akili watafuti miujiza, walio na akili wanamtafuta nani? Mungu. Kwa sababu ukipata Mungu, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa kudumu. Hajawahi shindwa, hajawahi kufa. Anaishi milele, anatawala milele. Kizazi na kizazi kinapita, mambo yote yatapita, lakini neno ambaye ni Mungu, Biblia inasema hatasimama. Kwa hiyo wewe usijihangaishe, sijui huyu akiomba moto unatokea chini, umekimbia. Huyu anakunyofoa vitu kichwani, unaenda. Huyu anachimbua vitu. Watu wa Mungu, hayo mambo ni ya muda, ya dumu. Na huyo mtu hana pa kukupeleka zaidi ya kwenye upotofu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia washirika wanaokwenda kule, ukisema tuingie maombi hata nusu saa hawezi kuomba. Anaomba nini wakati ana maji na mafuta yanamsubiri? Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tuikubali hii njia ambayo walipita baba zetu waliotuhubiria Injili. Hivi vitu hawakuvitumiwa kina Moses Kulola, lakini walifanikiwa kuanzisha makanisa makubwa. Kina Kakobe walifanikiwa mpaka leo. Ni watu ambao wengine wamekufa, wengine wako hai, tunawakumbuka. Bwana asifiwe sana. Muujiza mkubwa wa kwanza ni kumpata Mungu. Huyo ndo wa kwanza, kumpata Mungu. Sio gari, kumpata Mungu. Kishapata Mungu ndo gari linakuja, ndo ugonjwa unaondoka, ndo amani inakuja, ndo kila kitu ambacho nakitaka kinakuja. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Simama nikubariki tu. Tumeshaomba, sitaki nikucheleweshe. Tukutane kesho saa 10:30 na Jumamosi saa 4. Jumapili tuna shukrani kwa ajili ya maombi ya siku 21. Tutamshukuru Mungu, lakini tutakuwa na ndoa pia. Baada ya ibada tu tutakuwa tunafungisha ndoa, maana tutakuwa na ibada ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akubariki, akusaidie sana. Na Jumamosi tutakuwa na mgeni atakuja kutoka Ubungo. Ni baba yangu mmoja ambaye nimekutana naye mlimani huko. Bwana asifiwe sana. Mtu mwema sana sana sana. Na Mungu amemuinua sana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Shauku ya moyo wangu, shauku ya kukupata wewe ikaumbike upya kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa watoto wako, ninawaombea baraka na neema jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mfungo wa leo, ninawabariki na waombea huru na neema ya Kristo Yesu. Baba, bariki maisha yao, bariki kazi zao, bariki kila kitu. Ninawaombea Bwana ukaweze kuwatunza na kuwahifadhi katika jina la Yesu. Tazama Bwana Yesu, sasa ni wakati mwingine ambapo tunakwenda kutoa sadaka. Ninaomba uwe pamoja nao katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tukutane kesho saa 10:30, Jumamosi saa 4.